Naam, habari kubwa mchana huu tunaambia kwamba idara ya ujasusi ya Marekani imemuonya mgombea wa urais wa tiketi ya Republican Donald Trump juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba ni kitisho cha kweli kabisa cha wazi kutoka nchini Irani ambacho kinataka kumuua rais huyo. Timu ya kampeni ya mgombea huyo imesema kwenye taarifa yake siku ya leo kwamba ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa imempa taarifa kwamba kumekuwa na juhudi za wazi kabisa za kumuua kutoka Irani kwa lengo la kuhijumu Marekani na kupandikiza machafuko. Kwa mujibu wa timu hiyo, wanasema idara ya ujasusi inaamini kumekuwa na matukio ya mashambulizi dhidi ya Trump katika miezi ya hivi karibuni na kwamba imeimarisha ulinzi kwa bilionea huyo na anayetaka kurejea madarakani kupitia uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Irani imekanusha vikali tuhuma hizo. Marekani inafanya uchaguzi wake mkuu mwezi Novemba, ambapo hadi sasa utafiti wa maoni ya wapiga kura yanaonyesha kuwa Trump pamoja na hasimu wake wa Demokrat Kamala Harris wanachuana vikali. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Irani imeelezea hofu kuhusu makabiliano ya Israeli pamoja na Hezbollah. Wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari mjini Teherani, msemaji wa serikali ya Irani amesema kwamba nchi hiyo inalaani vikali kabisa mashambulizi hayo na kutaka uingiliaji wa haraka wa Baraza la Usalama la UN. Irani leo hii imeelezea wasiwasi wake kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanoni. Wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari mjini Teherani, msemaji wa serikali ya Irani amesema kwamba nchi hiyo inalaani vikali mashambulizi hayo na kutaka mwingiliano wa haraka wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Amesema kwamba tuna wasiwasi kuhusu hali ya kurudiwa kwa majanga kama yale ambayo yanatokea pale Gaza pamoja na Rafah, na kwamba kwa hiyo basi tunataka uingiliaji wa haraka wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Israeli pamoja na kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na Irani leo hii limekabiliana tena katika mashambulizi ya siku moja baada ya mashambulizi makubwa kabisa ya Israeli na kusababisha vifo vya takribani watu 500, maelfu kukimbia makazi yao kusini mwa Lebanoni na kuziacha nchi hizo mbili kwenye ukingo wa vita kamili. Mpenzi mtazamaji, tutoke Mashariki ya Kati kule moja kwa moja twende mpaka Mexico ambapo tunaambiwa kwamba Spain imesusia kuapishwa kwa rais wa Mexico. Spain imetangaza kususia sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Mexico Claudia kwa kuwa Mfalme Felipe wa sita hakualikwa. Wanasema Madrid imesema kitendo cha kutengwa kwa mfalme wake huyo kwenye sherehe hizo za Oktoba mosi hakikubaliki. Taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Spain imesema kuwa kutokana na sababu hiyo serikali imeamua kutoshiriki kwenye sherehe hizo kwa kiwango chochote kile. Mexico imechapisha orodha ya wageni waalikwa wiki iliyopita kwa ajili ya kuapishwa kwa rais huyo mteule ambaye atakuwa rais wa kwanza mwanamke wa taifa hilo la Amerika ya Kusini kufuatia ushindi mkubwa wa chama chake cha mlengo wa kushoto kwenye uchaguzi wa mwezi wa Juni. Ingawa Mexico pamoja na Spain ina mafungamano ya kihistoria pamoja na kiuchumi, lakini mahusiano kati ya taifa hilo la Amerika Kusini pamoja na mkoloni wake huyo wa zamani yamekuwa ni mabaya tangu rais wa Mexico ambaye anamaliza muda wake Andrea kuingia madarakani mwaka wa 2018. Madrid imekataa kabisa matakwa yake ya kuomba radhi kwa matukio ya uvamizi na ukoloni wa Spain karne 5 zilizopita. Na mpenzi mtazamaji, turudi tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi inaendeleza mashambulizi makali katika mji wa Kharkiv. Urusi imelenga jengo moja la ghorofa katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv leo hii wakati wa mashambulizi ya makombora ya kuongozwa na kuwaua takribani watu watatu na kuwajeruhi zaidi ya 22, huku wengine wakihofiwa kukwama chini ya vifusi. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, afisa wa kuchunguza malalamishi dhidi ya maafisa wa serikali wa Ukraini amesema Urusi ilishambulia eneo la Kharkiv bila kujali sheria kwa mashambulizi ya moja kwa moja kwenye majengo ya makazi ya watu. Katika ujumbe wa Telegram, meya katika jimbo hilo amesema kuwa jengo hilo tayari lilikuwa limeshashambuliwa na Urusi mwanzoni mwa uvamizi wake kamili nchini Ukraini mnamo mwaka wa 2022 na kuanza kufanyiwa marekebisho, lakini adui huyo amelilenga tena kwa mara ya pili.
Kiongozi huyo ameongeza kwamba Urusi imeshambulia tena takriban wilaya 4 ikiwa ni pamoja na eneo lenye idadi kubwa ya watu katika mji huo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Papa Francis amejitolea kumpa hifadhi Aung San Suu Kyi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amejitolea kumpa hifadhi Vatican kiongozi wa zamani wa Myanmar ambaye anatumikia kifungo nchini Myanmar. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amejitolea kumpa hifadhi Vatican kiongozi wa zamani wa Myanmar Aung San Suu Kyi ambaye anatumikia kifungo nchini Myanmar. Hayo yameripotiwa leo hii na vyombo vya habari vya Italia. Kulingana na mazungumzo wakati wa mkutano wa mapadi wa shirika la kanisa Katoliki Justin huko Asia wakati wa ziara yake mapema mwezi huu, Papa Francis alisema kuwa aliomba kuachiliwa huru kwa Suu Kyi na kupendekeza kwa Vatican kumpa hifadhi. Gazeti moja la Della Sera limechapisha makala ya kasisi wa Italia akitoa dondoo kutoka kwa mkutano huo wa faragha ambao umefanyika Indonesia. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amenukuliwa akisema kwamba hawawezi kunyamaza kuhusu hali hiyo ilivyo Myanmar kwa sasa na kwamba lazima wachukue hatua. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 78 anatuhumiwa kifungo cha miaka 27 gerezani kwa mashtaka ambayo yanajumuisha ufisadi pamoja na kutoheshimu vizuizi vya janga la Uviko 19. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Ruto ametaka dunia iwekeze kwenye nishati salama Afrika. Viongozi wa dunia wametoa wito wa uwekezaji mkubwa zaidi kwenye nishati jadilifu ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza kwenye mkutano wa kilele wa nishati jadilifu siku ya leo Septemba 25, Rais William Ruto wa Kenya amesema kwamba ulimwengu unapaswa kuwekeza kwenye nishati hizo katika bara la Afrika kama ni sehemu ya ahadi ambayo waliitoa kwenye mkutano wa kilele wa mazingira wa mwaka jana wa COP28, ambapo mataifa makubwa yalisema kwamba yangeliongeza mara tatu zaidi uwepo wa kuwa na nishati salama kufikia mwaka wa 2030. Ruto amesema kinyume chake bara la Afrika linapata chini ya asilimia 50 tu ya uwekezaji wa nishati jadilifu licha ya kuwa na asilimia 60 ya fursa ya nishati hiyo ulimwenguni. Rais huyo wa Kenya amesema Afrika ina utajiri wa nishati salama lakini halina uwezo wa kuzifikia. Ruto amesema kinyume chake bara la Afrika linapata chini ya asilimia 50 tu ya uwekezaji wa nishati jadilifu licha ya kuwa na asilimia 60 ya fursa ya nishati hiyo ulimwenguni. Rais huyo wa Kenya amesema Afrika ina utajiri wa nishati salama lakini halina uwezo wa kuzifikia.